Madhabahu yako inayosikia sala na maombi yetu, madhabahu yako inayoona mahali tunapopita, madhabahu yako iliyobeba hatima ya maisha yetu. Tukuze mwanao, litukuze jina lako jioni ya leo. Tuhudumie kwa viwango vya kimbingu, tuhudumie tena kwa zamu na kwa wakati mwingine. Sema nasi kwa lugha tutakayokuelewa. Nyamazisha kila roho, kila mashambulizi na kila nguvu. Tumesikia maneno mengi, tumevunjwa moyo sana, hofu imekamata mioyo yetu ambayo sio uliotuumbia tuwe nayo. Ulituumbia roho ya ujasiri na nguvu katika maisha yetu. Tusaidie jioni ya leo tunapotafakari neno lako, turekebishe mioyo yetu ijue uko Mungu ulioko kazini, unayepambana na kupigana upande wetu kutuvusha. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen. Naomba ukae. Asante. Mungu awabariki waimbaji. Nimshukuru mchungaji kwa namna ambavyo anaendelea kusisitiza kwa mzigo mambo haya. Kwa namna nyingine, kama sisi tumepata neema ya kuweza kuwepo mahali hapa ni kwa neema, na ndio maana anatamani sana kuwepo kwetu mahali hapa kusiwe chanzo cha lolote. Kwa ni muhimu kuzingatia sana hilo. Nimependa hilo aliyosema, anasema nimeona upande huu naona tumejaa sana, huku kumekuwa na nafasi. Sasa madam amelisema hilo kesho, basi leo siwasumbui, lakini nadhani kesho tutapangua nafasi. Lakini usitamani kukaa mahali penye mrundikano wakati kuna nafasi mahali pengine, kwa wakati mwingine, sio leo. Lakini kama mahali ulipokaa pamebana sana, haimaanishi upo au haimaanishi unao, lakini kwa tahadhari ni muhimu sana kufanya hivyo kwa ajili yako na kwa ajili ya mtu mwingine. Lakini jambo la mwisho ambalo nipende kusisitiza, yaishi maombi yako. Wamegoma. Narudia tena, yaishi maombi yako. Unaweza ukawa unaomba hapa, ukitoka hapo nje unafuta tena yote uliyoyaomba kwa maneno yako. Kile ulichokiomba kiamini ya kwamba Mungu yuko kazini. Upepo na idadi na takwimu visikusumbue. Asubuhi tulisema macho yako yawe wapi? Msalabani. Nawa mikono, kaa mbali na watu, jifunike kama unaweza pua zako na vitu vingine, lakini macho yasiondoke wapi? Msalabani. Sio unatoka hapo unaanza kusema hivi kweli inawezekana? Sasa umekuja kufanya nini kuomba kama haiwezekani? Sisi tunachokiamini ni kimoja, pamoja na yote bado Mungu yuko kazini. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kingine tulikuwa tunazungumza na ndugu yangu Bise kwamba hakuna kitu ambacho kinatusumbua sana. Yaani unaweza kukuta korona haitusumbui kuliko hofu tulionayo. Mwambie Mungu akupe roho ya ujasiri na ushindi, sio ujasiri wa kutokunawa, ile roho ya kujua kwamba bado ninaye Mungu anayeweza kwenye kona hii. Tuna hofu kupita maelezo, tuna hofu kupita kiasi cha kawaida. Na mimi nikwambie, hofu, mashaka, wasiwasi ni adui wa imani yako. Nimemaliza, tuende kwenye somo letu. Tunaendelea na somo letu lenye maneno yanayosema ifahamu nguvu ya msamaha. Na jana tuliangalia hoja moja tu, kwa nini watu pamoja na kujua madhara na wengine kuwa wahanga wa kutokusamehe, bado watu wameshindwa kusamehe. Jana tuliona ile hoja inayosema kuna watu wanaona au wanadhani walilotendewa au walilonenewa ni kubwa sana, ni zito mno, ni gumu kupita maelezo, kwa hiyo hawawezi kusamehe. Tukatoa zile shuhuda mbili, lakini mwisho tukahitimisha kwa kusema hawa watu wakishajua kwamba walilotendewa ni gumu sana na limejeruhi na kuumiza mioyo yao kiasi ambacho wamebaki na majeraha yanayovuja damu. Huja na hoja nne ambazo nilizitaja jana. Ya kwanza nikasema kuna watu wanasema siwezi kumsamehe kabisa. Kujiapisha kutokusamehe si faida, ni hasara, kwa zile shuhuda tulizozishuhudia jana. Lakini wengine wanafika mahali wanasema nikifa asinizike. Wengine wakisema nikikutana naye ama zangu ama zake. Wengine wanasema kwa kona ya wazazi wanasema huyu sio mwanangu tena. Kwa kona ya watoto wanasema huyu sio baba wala sio mama yangu tena, Biblia inasema waheshimu baba yako na mama yako ili upate matokeo mawili, siku nyingi na heri duniani. Huna namna isipokuwa kuwaheshimu hao wazazi wako. Ngoja niseme Bwana asifiwe. Na nikakusogeza kwenye kona ambayo nikasema kwa sababu ya matokeo hayo magumu na makubwa, watu wengi wamejikuta wamekwama, wamekamatwa na hawawezi kusamehe. Tukahitimisha kwa kusema bila kujali ukubwa wa jambo ulilotendewa au nenewa, hakikisha unasamehe. Niruhusu sasa niende kwenye hoja ya nne, halafu tuone kama tunaweza tukasogea mbele kidogo. Hoja ya nne. Wengine wameumizwa au wamekwazwa na wamekaa muda mrefu na kidonda hicho cha makwazo walichokwazwa nacho, na kwa sababu amekaa muda mrefu na hicho kidonda, hata maumivu yaliyoko ndani ameyazoea. Majeraha yamekuwa ni kitu cha kawaida, yamezoeleka na kuwa sehemu ya maisha. Na kwa sababu maisha yanaendelea, ukikutana na huyu mtu anasema haina shida, haina tatizo, mambo yako salama kabisa, na maisha yanaendelea. Ndio maisha yalivyo. Hawa ndio wanadamu tulioumbiwa nao. Wengine wanaenda mbali zaidi, wanasema huu ndio mwiba wangu. Wengine wamebatiza jina mbaya na ngumu zaidi, wanasema msalaba wangu. Tunao msalaba mmoja wa Yesu Kristo peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukitaka kujua kwamba pamoja na kwamba anasema mambo yako sawa, ukitaka kujua kwamba kule ndani kwenye moyo bado hakuko salama, kwa maana nyingine bado hajasamehe na bado hajaachilia, bado amebeba mizigo ya moyo. Angalia, akikutana na mtu ambaye alimkwaza, mapigo ya moyo yanabadilika. Yalikuwa yanaenda kawaida, ghafla mdundiko unaanza kugonga kwenye kifua cha mtu, ujue kuna mahali bado hujavuka. Nikakwambia kuna watu jina la huyo mtu likitajwa anajisikia hasira kiasi ambacho anatamani amkamate, amnyonge nyonge, amchane chane vipande vipande. Ujue pamoja na kwamba unajiona uko okay, kuna mahali hapako okay. Maanake hiyo ni indicator inayoashiria kwamba ndani ya moyo kuna mambo hayajakaa sawa. Na kuna wengine wakikaa peke yao chumbani wakapata mahali pa utulivu, akikumbuka lile jambo au yale maneno aliyonenewa, angalia, anaanza kububujikwa na machozi, anaanza kujawa na huzuni ndani ya moyo, hasira zinampanda na ghafla anakosa amani. Lakini mtu huyo huyo ambaye ukimuuliza akiwa nje, mkiwa kwenye kikao, anasema yameisha, lakini akikumbuka namna alivyonenewa, akikumbuka namna alivyotendewa, ndani yake kunaibuka uchungu ambao hauna maelezo ya kueleweka. Sijui nirudie kusema Bwana asifiwe. Sasa ngoja nikupeleke kwenye kipengele kinachofuata baada ya kuzungumza hizo hoja nne. Kwa nini watu wanashindwa kusamehe? Cha kwanza nikasema kuna watu wanadhani wamesamehe wakati bado. Kwa nini kusamehe ni halisi? Ni mchakato wenye hatua zilizo halisi. Jambo la pili nikasema kuna watu wanadhani wametendewa jambo dogo, nikakutahadharisha kwenye kona na mfumo wa msamaha hakuna jambo dogo. Hilo hilo dogo lililokuumiza linahitaji gharama na nguvu ile ile kama jambo kubwa uliloumizwa nalo. Wengine wanasema wametendewa jambo kubwa hawawezi kusamehe, na wengine wamekaa nalo, wamezoea, madamu ya maisha yanaenda, anasema haina shida, lakini ndani bado wameumizwa. Katika nyanja zote hizo bado unahitajika kusamehe. Andika kichwa kidogo, mambo muhimu. Hivyo hivyo yako mambo kama matano hivi, tuone kama muda utaturuhusu, tuone tutakapoishia. Mambo muhimu. Jambo la kwanza, kusamehe ni kwa faida yako. Narudia tena, andika hivyo hivyo, kusamehe ni kwa faida yako. Tungezungumza kidaktari, tungesema kusamehe ni kwa afya yako. Kwa nini kusamehe ni kwa afya na ni kwa faida yako? Tutaona huko mbele kama tutapata neema ya kufika. Angalia kiroho, moyo uliosamehe ni moyo unaofungua mlango wa Mungu kukusamehe pia makosa yako. Lakini moyo uliosamehe ni moyo ambao Anazungumza habari za kuomba kwa kupayuka payuka. Moja kati ya aina ya upayukaji ni kuomba wakati moyo wako haujasamehe wala haujaachilia. Lakini pia unapotoa sadaka wakati moyo wako haujasamehe, unatupa, hutoi, unaacha, hutoi. Kwa hiyo moyo wowote utoao sadaka usiwe na matarajio ya kuvuna ahadi za Mungu kwenye kona ya sadaka. Tutalizungumza vizuri mbele ya safari, lakini nataka nikwambie, ninaposema kusamehe ni kwa faida yako, ziko tafsiri nyingi, nizungumze hii itakusaidia. Mtu anayeumizwa au Kiswahili cha somo langu, mtu aliyekwazwa ndiye anayepata maumivu zaidi kuliko aliyekukwaza. Zingatia sana neno hilo. Yaani kuna watu wanaweza kakuumiza hapa, halafu yeye akatoka hapo akaagiza chips mayai na soda, ambayo mchungaji sasa ametupa tahadhari, soda ya baridi, akanywa akafurahi, afu akasema nimemkomoa. Wakati wewe ulioumizwa, hata saa zingine chakula hakipiti kooni, usingizi hauji, mambo hayaendi, kila kitu kimevurugika. Unapoamua kugoma kufanya matengenezo kwenye kona hiyo bila kujalisha kwamba wewe ndiye uliyekwazwa au uliyeumizwa au vinginevyo, inapofika mahali ukaamua kubeba watu au kubeba mizigo moyoni, anayepata maumivu ni wewe. Na ndio maana unaposamehe ni kwa faida yako. Ngoja nirudie kusema Bwana Yesu asifiwe. Angalia, ukisamehe, kumbuka ushuhuda wa yule mama. Baada ya kusamehe, kwa mara ya kwanza alilala usingizi. Kwa mara ya kwanza akapata chakula asubuhi, akala kikamezeka. Kwa mara ya kwanza aliona uso wake uliokuwa umekunjamana umekaa sawa, akaona ule mzigo aliokuwa ameubeba moyoni ameutua. Kwa nini? Amefanya flushing ya moyo na mizigo iliyokuwa imemlemea. Kwa narudia tena kusema namba moja, kusamehe ni kwa faida yako. Ngoja nikupe jambo la pili. Jambo la pili, mambo muhimu. Kumbuka bado tuko kwenye msingi, nilikwambia ukiona nimeanza kufundisha nini maana ya msamaha ndo nimeanza somo. Angalia jambo la pili. Unaposhindwa kusamehe baada ya kuumizwa. Narudia hiyo sentensi. Unaposhindwa kusamehe baada ya kujeruhiwa au kuumizwa moyo, ni ishara ya kuonyesha kwamba wewe ni kiumbe dhaifu. Wamenuna. Ukigoma, ukishindwa kusamehe, hiyo ni ishara ya kwamba wewe ni kiumbe dhaifu. Inawezekana halijakukolea vizuri, ngoja nitafute ili sentence inawezekana ikakukolea vizuri. Unaposhindwa au kagoma kusamehe, maana yake ni hatua inayoainisha ya kwamba umeamua kwa hiari yako kujisajili, kujiandikisha kwenye chama cha viumbe au viumbe dhaifu duniani. Na angalia sifa za viumbe wote dhaifu duniani vinakufa mapema kupisha vyenye nguvu. Wamegoma. Ukitaka uelewe hatima ya swala kesho haijulikani, iko mikononi mwa simba. Simba anaweza akakamata akaweka msosi wa kula kesho, sio kwamba ana njaa, ni mwenye nguvu. Unapoamua kugoma kusamehe, sio sifa, humkomoi mtu. Namba moja tumesema ni kwa faida yako kusamehe, lakini namba mbili, ukiacha, ukigoma, ukisusa kusamehe, maana yake unajisajili na vyama na kikundi au na chama cha viumbe dhaifu. Na nimekuambia viumbe dhaifu wote duniani vinakufa mapema ili vyenye nguvu viendelee kuishi. Naweza kusema unamaanisha nini? Namaanisha hivi, Mithali 19:11. Mithali 19:11, uone namna ambavyo hii hoja Biblia imeweka bayana. Mithali 19, wale wanaoandika 19:11. Angalia maneno ya Mungu yanasema hivi. 19:11. Tusome pamoja kama na Biblia yako, Soma taratibu yale maneno, usiende nayo haraka. Anasema busara ya mtu huahirisha hasira ya huyo mtu, hasira yake nayo ni fahari yake kusamehe makosa. Nilichokuwa na kiwinda ni kile cha pili, ni fahari yake kusamehe makosa. Huwezi ukanielewa vizuri sasa, lakini mbele ya safari utaelewa kwamba moyo ulioumizwa unatengeneza bidhaa inayoitwa hasira, na hasira ikichacha inatengeneza jambo lingine linaloitwa uchungu. Uchungu usiposhughulikiwa unazaa kisasi. Sasa nasema moyo wa mtu, ngoja turudie hicho kipengele cha pili. Anasema nayo fahari yake kusamehe makosa. Kwa hiyo huyu mtu anaposamehe makosa anaepusha na mambo mengi yanayoambatana na kutokusamehe, ambako tumetaja kwamba kutokusamehe kunasababisha mizigo ya moyo. Nimekuainishia kwamba hasira, chuki, uchungu na visasi ni mizigo ambayo mtu anaibeba moyoni, na nikakwambia kadri unavyokaa na mambo hayo moyoni bila kuyashughulikia kwa maana ya kusamehe, uko uwezekano niliposema kwenye utangulizi wa kupata magonjwa makubwa kama presha, vidonda vya tumbo pamoja na shida ya moyo. Ukishapata hayo matatizo ukafa mapema kabla ya wakati na majira ya Bwana, waliobaki duniani ni wale walioamua kusamehe. Wamegoma. Ngoja nirudie kusema Bwana asifiwe. Wote wanaogoma na kutokusamehe wanajisajili na chama cha viumbe dhaifu, na viumbe dhaifu duniani hufa mapema ili kuvipisha vyenye nguvu viweze kuishi. Kwa hiyo, kwa namna yoyote, ili uweze kuwa kati ya watu jasiri wanaosikia fahari kusamehe, wanaozuia hasira kutokana na mambo yaliyowakwamisha kwa ujasiri, wala si kwa uoga. Haijalishi ni mdogo au ni mkubwa, akikosa naomba msamaha, akijua amekwazwa na yeye anatengeneza ili mambo yaende salama. Watu hawa wana uwezekano wa kuishi muda mrefu zaidi. Kwa nini? Wanajiepusha na madhara yanayotokana na kule kutokusamehe. Unaniruhusu niseme jambo la tatu? Angalia jambo la tatu. Jambo la tatu, lazima ujue kwamba unaishi na watu ambao hawana ukamilifu 100%. Hiyo ni muhimu sana. Huishi na watu walio kamili 100%. Kwa hiyo kama unaishi na watu ambao hawako kamili 100%, tupo kwa lengo la kufaidiana, kwa kusaidiana, kwa kuwezeshana. Ngoja nikupe hiki kabla sijazunguka kule mbele. Kwa hiyo kama tunaishi na watu wenye udhaifu, kuna nyakati usipokaa sawa na udhaifu wao, unaweza ukawa ni chanzo cha kukwazwa. Umenisikia nilichozungumza? Siku moja nikawa ninatania, si kama nilikuwa ninamaanisha au nilikuwa natania Paulo mahali pengine akasema mimi sijui, lakini nikawa nafikiri kibinadamu namna Mungu alivyofundi. Nenda kwenye ndoa za watu, tunajua ni kweli tuliomba ili Mungu atupe waume na wengine awape wake. Sasa angalia kwenye familia nyingi, kama baba akiwa mwongeaji, automatically mama anakuwa mkimya. Sijui kama mnagundua hicho kitu, hawafananaji. Mmoja akiwa mcheshi, mwingine anakuwa mzito. Mwingine akiwa mzuri kwenye fedha, mwingine ukimpa fedha ukirudi jioni hata chenji hauna. Sijui Mungu anafanyaje, anaunganisha kwa namna ya ajabu sana. Sijui kusema Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikawa nafikiri kwamba Mungu angemweka pamoja yule mtu ambaye haongei na mwenzi wake ambaye haongei, alafu huko ndani kuna wageni, moto ungewaka. Vinginevyo tungeweka DVD na CD nazo zingeisha zote. Hapo ndipo nikagundua Mungu wa ajabu sana. Kwa hiyo hakuna mwanadamu aliyekamili 100%. Sasa usipokuwa makini, yale madhaifu yake ukiyatazama kwa jicho la somo la asubuhi, ukiyatazama kwa namna ya ubaya, huwezi ukaona mema na kumwona huyo mtu maana. Hawajanielewa wengi, ngoja niweke. Asubuhi nitakwambia, hata kama unapita kwenye jambo gumu, ukiamua kutafuta wema kwenye Ukiamua kuorodhesha ubaya wa mke wako unaweza ukaandika mpaka Biblia ikajaa halafu isitoshe. Lakini ukaamua kutafuta wema kwa mke huyo huyo mbaya, utamwona ndani yake. Si kama tunaelewana ninachokizungumza? Na kwa mume wako huyo, inawezekana sasa hivi hamuongei, umetaja na mtu akikuuliza, ukiita kwenye vikao vya usuluhishi huoni uzuri hata mmoja. Ukatuliza akili ukaamua kutafuta wema, utaupata. Shida ni kwamba umeamua kutafuta ubaya kwa ubaya, huwezi ukauona wema. Na ndio maana nimekwambia ni kweli tunaishi na watu ambao sio 100%. Ngoja nizungumze hivi. Ulicho nacho wewe mimi sina, hata nikitafuta usiku na mchana mpaka nitazeeka sitakipata. Nilicho nacho mimi niache nacho, huwezi ukakipata hata ukilazimisha. Wamegoma. Ngoja niseme Bwana asifiwe. Na ndio maana hakuna kitu kibaya sana chini ya jua kumdharau mtu, hata kama hana uwezo wa kifedha, hajasoma kama wewe. Mungu ametuumba kwa mfano wa kufaidiana, wa kusaidiana. Ngoja tukupe mstari. Angalia Wakorinto wa kwanza 12 ule mstari wa 7. Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 7. Uone ambacho Mungu amekiandika. Kuna vitu vingi, lakini ninachowinda ni kile kipengele cha mwisho kabisa, 12 mstari wa 7. 12 mstari wa 7. Angalia, anasema lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho. Sasa angalia kile kipengele cha mwisho, kwa kufaidiana. Kwa hiyo kila ambacho Mungu amekupa, lengo lake si kwa hicho upate kujivuna na kwamba wewe ni bora kuliko wengine. Hicho ambacho Mungu amekiachilia kwako ni kwa ajili ya faida, ni kwa ajili ya kuwasaidia, kuwafanya watu wengine wasonge mbele kwa ajili ya jambo hilo. Sasa nirudi kwenye hoja yangu. Kwa nini nimesema lazima ujue unaishi na watu wenye udhaifu? Kwa nini iwe ni hoja? Iko hivi, nimekuambia usipokaa vizuri na mtu mwenye udhaifu, udhaifu wake unaweza ukawa ni chanzo, ni chachu ya kukuwezesha kukwazika na kumtazama kwa jicho la ubaya. Lakini ukijua ya kwamba tuko kwa ajili ya kufaidiana, nisikilize sentensi inapoenda kuhitimisha, udhaifu wake unapaswa kujazwa na uwezo ambao Mungu amekupa. Dunia ingefika mahali hapo, tusingekuwa hivi tulivyokuwa. Shida ni kwamba kila mmoja anajiona anaweza kwenye nafasi yake na kwamba hamuhitaji mtu mwingine. Ukitaka uelewe, nenda kwenye vikundi vya kwaya ndipo utakapoelewa. Kwaya haitwi kwaya ikiwa na sauti moja, na hakuna sauti ambayo inajitosheleza. Sauti ya kwanza inategemea sauti ya pili, sauti ya tatu inategemea sauti ya nne. Hizi zote zikitegemeana, sauti inatoka pamoja, ndio ule mziki mzuri unaousikiliza umetoka kwenye fungamano la kuto kujitosheleza moja moja. Kwa ushirika wa ndani kumeleta mziki ambao ukikaa ukasikiliza na ujumbe ulioko ndani, kuna mahali unasogea. Ngoja niseme Bwana Yesu asifiwe. Angalia jambo la nne, jambo la nne. Hii ni tahadhari kwa kila mmoja kwamba pamoja na yote tuliyoyazungumza, usije ukakosea kwenye maisha yako ukakaa tenge. Sasa natafuta Kiswahili kizuri sijakipata. Usikae mkao wa tenge. Tenge maana yake nini? Yaani usikae standby. Saa yoyote unaambia ngoja tu aniguse, atakiona cha moto. Yaani hapo hajaongea wala hajafanya chochote. Uko barabarani unarudi nyumbani, ngoja nitakapofika nyumbani nimsikie anasema fyoko fyoko. Yaani huko ndo kukaa tenge. Kuna watu ambao kabla hawajakwazwa tayari wameshakwazika. Kuna watu kabla hawajasema tayari wameshajitengenezea defense mechanism. Akinisema tu nitamjibu, akinigusa tu atakiona cha moto. Sasa atakionaje cha moto wakati bado hujakutana na bado hajasema? Huko ndiko kukaa tenge. Tuna watu ambao wamekaa tenge kwenye maisha. Kuna wanandoa wamekaa tenge, kuna Wakristo wamekaa tenge, na hasa kipindi hiki cha korona kuna watu wanakuwa kama wamejiegesha, tukigusa tu kidogo tayari kafumuka kama moto wa kifua. Si niseme Bwana asifiwe. Usikae mkao wa kuguswa tu ukajikuta umesusa, umenuna, umefoka, umeacha chakula, umezima kila kitu. No, hauko kamili kama ambavyo mwenzi wako hayuko kamili. Hakuna anayejitosheleza kwenye maisha tulionayo. Udhaifu wake unategemea uwezo ulionao, lakini udhaifu wako unajazwa na uwezo Narudia kusema jina la Bwana libarikiwe. Laiti kanisa tungefika kwenye hiyo kona, tungetazama kwa jicho la tofauti na tusingekwama kama tulivyokwama. Nilikuwa napenda mchungaji, nadhani anaweza akatupa baadaye kwamba kuna watu ambao huu ushuhuda umekaa vizuri. Sasa kwa sababu ya redio, ngoja niweke nikupe huu nani wa pili, huu wa pili utakusaidia. Iko hivi kwamba wanandoa, laiti kama wanandoa tungekaa kwa mfumo huo, au Wakristo tungekaa kwa mfumo huo, nakwambia tungekuwa mbali. Ile neno linalosema lieni na wanaolia, furahi na wanaofurahi. Yaani ungeona mwenzi wako anaumia na wewe ukaumia kama anavyoumia mahali aliposhindwa, ukajisikia angalau kama anavyojisikia yeye alipoumia. Akifanikiwa mnafanikiwa pamoja na yeye, anaona tabasamu lako. Tungekuja kanisani hivyo hivyo, mwenzetu mmoja akikwama mahali tunasikia kama wote tumekwama, sio yeye peke yake, na kuanza kumkalia vikao vya umbea kwamba tulijua na tuliona. Ninakwambia kanisa lilikuwa mbali kuliko maelezo. Shida ni nini? Kila mmoja anawinda nani amekosea wapi akamwambie nani, na hiyo ni dhambi mbaya sana ambayo imelitesa sana kanisa. Yaani kuna watu wanaonekana ni wema sana ukiwatazama hivi, kosea tu kidogo, na kuna wengine wanasikiliza hii somo sio kwa kujifunza, kwa lengo la kukosea. Amekosea wapi? Anasimamaje anapoongea? Anarusha mate sana, anapoongea hafuati sentensi vizuri. Yaani amekaa kwa mkao wa kutokutaka kujifunza, na watu wa namna hiyo huwa hawakui, wanadumaa kiroho kuliko maelezo. Na sisi sio kwamba wao wanaweza sana, ili mradi tu yeye amekaa mkao huo wa kukosoa. No, hatupaswi kuwa hivyo. Biblia inasema lia na wanaolia. Ukiona kuna mtu ameumia, umia pamoja naye, tafuta namna ya kumtia moyo, muinue mahali alipokwama, mwambie songa mbele, tuko pamoja na wewe. Shughuli hii inakuhusu wewe, kilio chako ni kilio chetu, kufanikiwa kwako ni kufanikiwa kwetu, kuanguka kwako ni kuanguka kwetu. Ninakwambia tusingekuwa na watu ambao wamekwama na wengine wameacha Ukristo kama tungekuwa na moyo wa namna hiyo. Bahati mbaya tuna yale maneno mabaya. Muone kwanza, tulijua tu alidai kaolewa, alidai yeye ndio mtumishi wa Mungu, anajifanya yeye anajua kuliko wote. Tunatafuta namna ya kuweka doa katikati ya mambo. Hiyo mbaya haijakaa vizuri, na Yesu Kristo wa msalaba akuponye katika jina la Yesu. Hakuna mahali pabaya kama mahali pa kanisa, na namna ambavyo watu tunachunguzana. Umemwona vile alivyovaa, umemwona kiatu chake, umemwona hiki na hiki. No, hatujaambiwa tufanye hivyo. Umemwona hajavaa vizuri, anasema muonyeni tena kwa upendo na kwa hekima. Hakuna mtu anayefanya sawa 100% hayuko, na hakuna mtu anayeshindwa 100%. Na ndio maana kule kwenye mfumo wa taaluma ya shule wanasema hata mtoto wa chekechea usije ukakosea kwamba hajui kitu, wazazi wake wamewafundisha kumwambia a. Kwa unapoanza kumfundisha usimwone mjinga, hakuna asiyejua chochote chini ya jua. Ngoja nizungumze kitu kigumu kidogo. Inawezekana yoyote katikati yenu angeweza kusimama leo akafundisha na kanisa la Mungu limebarikiwa. Kama Mungu amenipa mimi kibali, haimaanishi ninajua kila kitu. Nikiwatazama kwa jicho la kuwadharau kwamba hamjui kitu, mimi ndiye nitakayekuwa sijui kitu. Wamegoma. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia kusema jina la Bwana libarikiwe. Ngoja niongeze kitu kidogo kwa dakika zilizobaki kidogo. Sasa niende kwenye hii ambayo nilikuwa ninaisema kwa ndani sasa. Kwenye mambo muhimu hayo niliyozungumzia ilikuwa ni A yenye vipengele vinne. Andika B yake, bado tuko kwenye mambo muhimu. B yake ina mambo machache. Ngoja nizungumze alafu tuingie kwenye maombi tuhitimishe kwa siku ya leo. Angalia, anasema katika maisha ya kawaida ya kila siku, katika ulimwengu wa mwili wa damu na nyama, ulimwengu uliobeba watu ambao hawako sawa, wametofautiana katika nyanja nyingi sana. Ngoja nikupe baadhi ya mifano ya watu namna ambavyo tunatofautiana. Angalia, watu tunatofautiana kwa viwango vya elimu. Nilikuwa nasikiliza wimbo wa mwimbaji mmoja akasema kuna watu wameishia darasa la watu wengi. Yaani kuna watu darasa alilosoma hata mwalimu wake alikuwa hamjui kwamba yupo. Kwa hiyo aje shule asije, yeye kwake ni kawaida tu. Kwa nini? Darasa ni la watu.